Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wale wazee wangu pamoja na wasiokuwa wazee lakini afya zao sio nzuri, ambao inawabidi wakati wa kuswali wasali wakiwa wameketi kwenye viti. Hii ni ruhusa, ni ruhusa aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyeweza kusimama kwenye swala anaruhusiwa kukaa, na asiyeweza kukaa anaruhusiwa kulala. Wacha mbali kukaa, kulala kabisa, akalala kwa ubavu wa kulia haiwezekani, akatumia wa kushoto, au akalala chali, au vyovyote vile, na hasa katika sala ya faradhi. Lakini alhamdulillah, kwenye swala ya sunna anaruhusiwa mtu hata anayeweza kusimama akasali kakaa, bali hata akasali kalala. Jalia kwa mfano swala ya tarawehe Ramadhani inakuja, ukisali umesimama we ukajisikia umechoka, usikimbie, weka endelea na tarawehe huku umekaa chini kitako. Ukiona na kukaa huwezi, usikimbie, nenda kule nyuma, tafuta mahali ujilaze, unasali tarawehe huku umelala na tarawehe yako sawa sawa. Yani wewe jilaze nyuma kule ubavu, unaenda na imamu mnasali na hayuko mtu atakayekwambia umekosa. Swala ya sunna kusimama ukisali swala ya sunna si wajibu. Swala ya sunna utasali umesimama na utasali umekaa, uwezi utasali umelala sunna. Mmeshasali Ijumaa sasa hivi, nataka raka mbili hapa na hawezi, au hata anaweza sasa hivi. Jilaze hapo, jilaze tu ubavu hivi, bismillah, usalli sunna lillahi Allah, unasoma unakwenda umelala safi kabisa na malipo yako sawa sawa, isipokuwa kwenye malipo hapa, atakayeswali sunna akasimama malipo yake ni zaidi ya aliyesali amekaa, na atakayeswali sunna amekaa amempita thawabu yule aliyelala. Alhasil, nataka nitoe msaada mfupi sana kwenye swala ya faradhi kwa Waislamu wenzangu na hasa wazee wangu na wale wagonjwa wanaosali wakiwa wameketi kwenye viti. Lazima tuende mwelekeo mmoja, tusipishane direction. Ndugu Waislamu watukufu, nataka ifahamike hivi, swala ina nguzo za vitendo na za maneno, arkanu kaulia wa fiilia. Zile nguzo za matendo, moja ni kusimama. Muislamu anayeweza kusimama lakini hawezi tu kupinda mgongo kwa kurukuu, au hawezi kujipinda zaidi kusujudu, lakini kusimama anaweza. Akiswali akiwa kakaa kwenye kiti, swala batili. Ukisali ukiwa umekaa na hali kusimama unaweza, ipo kanuni ya sheria inasema la yaskutu lmaisuri biwujudi lmasuri, ambacho kizito kipo hakiondoi na chepesi, kinachowezekana hakiondolewi na kisichowezekana. Anayeweza kusimama akae. Na kama inavyofahamika, wako baadhi ya wazee wetu kweli mgongo kupinda ni tabu, lakini kusimama wanaweza. Na dalili ya kuwa wanaweza ni kwamba wanatembea kutoka nyumbani mpaka kwa kusimama, yani kutoka nyumbani kaja hapa, si amesimama? Na kusimama sehemu moja na kusimama ukiwa unatembea, kwani kazi ngumu ni ipi? Yani ukisimama huku unakwenda na ukisimama huko hapa hapa, kazi ngumu hasa ni ipi? Sasa nataka niwape wasia na niwasaidie kwa moyo wangu hasa, anayeweza kusimama asikae kwa sababu kurukuu hawezi, yeye asimame. Akifika mahala pa kurukuu ndio akae, ili arukuu akiwa kakaa. Mahala pa kusujudi sasa akae, asiwache analoliweza kwa sababu ya yale yasiyoyaweza. Akifanya hivyo swala batili. Waislamu mnanielewa? Ni jambo muhimu mno kujulikana swala zitakosekana, na jambo kubwa lilobaki sasa hivi ni swala. Kwa hivyo swala zisiharibiwe. Hili lilikuwa jambo langu la kwanza. Jambo la pili, nataka kuna jambo mfanye hapa, na mfanye bila kuambiwa aya hata moja wala hadithi yoyote. Yaani nataka leo useme hivi, Mungu alishaniambia masiku mengi nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaongea na mimi, nasikiliza toka nimebalighe, nasikiliza. Leo nataka kutekeleza mimi kwa hiari yangu. Kwa mambo ya dunia ndio wanaita hivi utiifu bila nini? Bila shuruti. Hivi kweli wewe ziko kheri hujui mpaka tusome aya sisi? Leo nataka umuoneshe Mungu hivi, Mungu mimi mwenyewe kwa hiari yangu nataka kukutii. Hata nisiposomewa aya yako, hata isiposomwa hadithi ya mtume wako, leo nataka kukutii mwenyewe. Mtiini Mungu leo bila mimi kuanza kusoma ayati wala hadithi, wenyewe onesheni utiifu kwa Mola wenu. Kuna msikiti unataka mabusati mangapi? Mabusati 20 kama maandalizi ya Ramadhani. Uko Mvomero na mikeka 10. Sasa nataka mchangie mabusati 20 na mikeka 10. Na mkishachangia mambo haya, yuko ndugu yetu mwanachuoni yuko hapa. Amekuja tumesali naye hapa. Ukishachangia hizi busati 20 kwa hiari yako leo na mikeka 10, wallahi kaa japo dakika 5 10, msikilize habibi, ana jambo zuri naye la kukwambia. Ijumaa mumpe Mungu iwe siku ya akhera. Kama umetafuta mwezi wiki nzima ukupata, basi Ijumaa usiitegemee ndio utapata sana. Kaeni angalau dakika 10 15. Na wataka watu madhubuti waje hapa kuchangia mabusati 20 na mikeka 10. Anayeweza kutoa yote alete. Habibi, napenda ukitoa uje huku, Allah akusajili.
Ndugu zangu Waislamu, naona muda pia umekwenda sana, ni saa 7 dakika 41. Kikubwa zaidi tumemsikia Al-Allama Sheikh Othman alhamdulillah katika khutba. Khutba ipo wazi na kila mmoja ameielewa. Faida iliyokuwa kubwa ambayo amezungumza Sheikh Othman kwamba mwezi huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubariki. Huu ni mwezi wa Rajab. Na Sheikh akafasiri kwamba baraka maana yake ni khairi nyingi, na vile vile kwamba baadhi ya wanavyuoni wakasema albarakatu jundu min junudillah, kwamba baraka ni jeshi miongoni mwa majeshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahibu liman yashau, Mwenyezi Mungu jeshi la baraka anampa anayemtaka. Imma yaziduhu fil amwal, imma Mwenyezi Mungu akatia baraka katika mali zako, imma ayubarik fi auladik, au imma Mwenyezi Mungu akatoa baraka kwa watoto wako, imma an yubarik fi harakatika, au Allah akatoa baraka katika haraka zako za riziki na kila kitu. Ala hasri, baraka maana yake ni jundu min junudillah, ni jeshi miongoni mwa majeshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahibu liman yashau, Mungu anampa baraka yule anayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh pia akazungumza ndani ya mwezi huu wa Islam kuna matukio makubwa sana, lakini tukio lilikuwa kubwa zaidi katika mwezi huu ni Mwenyezi Mungu kuufahamisha ulimwengu utukufu wake, ni kuukunja au ni kuikunja dunia kwa sekunde kwa kumpeleka Mtume Muhammad katika mbingu ya saba, juz'u min al-layl, sehemu tu ya usiku. Hii ni kuonesha ukubwa wake Allah, ni kuonesha azma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanasema fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, katika kila kitu wallahi kuna dalili tosha zafahamisha hakika Allah ni mmoja, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo. Uwezo gani? Tazama Mwenyezi Mungu alipompeleka Mtume Muhammad safari ya Isra wal Mi'raj, juz'u min al-layl, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Hii ni nakira, ay juz'u min al-layl, ni sehemu tu ya usiku ambao Mwenyezi Mungu kampeleka Mtume Muhammad. Qala al-ulama, wanavyuoni wanasema Mwenyezi Mungu kumtoa Mtume Muhammad kwenye kitanda chake kumpeleka katika Sidratu Muntaha, kwenda na kurudi, ule umoto wa kitanda ulikuwa bado upo. Hii ni azma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapotaka jambo lake uliambia kuwa na likawa. Kama wewe mwanadamu leo umeweza kuikunja dunia kwa sekunde, tukio la Marekani ndani ya dakika on the spot unaliona, Allah ashindaje kumpeleka Mtume Muhammad katika Sidratul Muntaha? Wewe umeweza, ambaye ni kiumbe muftakir, unahitajia kwa Allah. Allah ni ghaniyu anil alamin, Allah ni mwenye uwezo kwa kila kitu alichokiumba. Ashindwa vipi Mwenyezi Mungu kumpeleka mtume wake Muhammad? Na haya Mungu aliyafanya ni itharu qudratihi ma ukhfi ala Uquli nnas, kwamba Mwenyezi Mungu amedhihirisha uwezo wake kiasi ambacho akili ya mwanadamu haiwezi kuimagine. Mbingu saba, na maulama wanasema mbingu ya kwanza mpaka mbingu nyingine, mwenendo wa kwenda mwanadamu ni sawa sawa mtu mwenye kukimbia zaidi ya miaka milioni 1 ufikie mbingu ya kwanza. Lakini juzu min al-layl anna Allah subhanahu wa ta'ala sa'ada nabiyahu Muhammad, Mungu kamchukua mtume Muhammad kampeleka kule. Huu ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linuriyahu min ayatina. Hapa ndio kuna tafsiri ya wanavyuoni kwamba Mtume Muhammad hakwenda kuoneshwa yote katika utukufu wake Mwenyezi Mungu, ai min ayatina, kwa sababu min yufidu litab'id wa laysa bayadu liljins. Mwenyezi Mungu alikwenda kumuonesha mtume wake Muhammad ni sehemu tu ya dalili zake ndogo sana, yale ambayo katika malakuti lillah yatabakia katika utukufu wake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, khutba imezungumzia ipo wazi na khutba haihitaji maneno. Mwezi huu msifanye dhulma, mwezi huu msifanye nini? Dhulma. Na maana ya dhulma ni wad'u shay'an fi ghairi mawdi'ihi au ni maili 'anil qasdi au inhirafu 'anil 'adli. Hawa ndio wanavyuoni wamezungumza maana ya dhulma, ni kukiweka kitu sehemu ambayo sio stahiki, au mtu kwenda tofauti na uadilifu, au mtu kuacha kabisa haki na kuyafanya unayotaka wewe. Na dhulma zipo za aina tatu: kuna dhulma ma baina al-abdi wa rabbih, kuna dhulma abdu li ghairihi, afu kuna dhulmu wa abdu li nafsihi. Mwanadamu anaweza kufanya dhulma kumdhulumu Allah, kumbe mwanadamu anaweza kumdhulumu Mungu. Ni mtihani mkubwa sana. Mwanadamu anaweza kufanya dhulma ya kujidhulumu yeye mwenyewe, ni kuacha wajibu aliokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaweza kufanya dhulma kumdhulumu mtu mwingine, ni pale umekwenda mshahara wako umechukua, unakwenda kumwemelea bibi mke wako afa na njaa. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.